Sasa ni maandalizi gani muhimu ambayo unatakiwa wewe mfugaji umuandalie nguruwe wako ambaye anakaribia kuzaa? Kwanza tunafahamu nguruwe anachukua mimba miezi 3, wiki 3 na siku 3. Kwa hiyo wewe mfugaji ni vyema kuweka records mapema ili kuweza kufahamu ni lini ameweza kupata mimba, na hii itakupa urahisi kuweza kukadiria ni lini huyu nguruwe ataweza kuzaa. Na hii itakusaidia sasa kuweza kutoa huduma stahiki kwa wakati, sababu tayari unafahamu tarehe au muda ambao nguruwe wako anaweza kazaa. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya pale unapokuwa unafanya maandalizi, kwanza ni kuweka makazi salama na stahimilivu kwa ajili ya huyu nguruwe. Sababu gani? Nguruwe ambaye ana mimba ni lazima apate mazingira ambayo ni mazuri, ni rafiki kwa ajili ya kuweza kumwezesha yeye kuweza kulea mimba yake vizuri, lakini pia kuweza kuondoa stress zote ambazo zinaweza zikatokana na mazingira hata pale anapokuwa anaenda kuzaa. Lakini maandalizi hayo yaendane pamoja na kiota cha kuzalia, kwa maana kwamba kiota hicho kinaweza kikaandaliwa vizuri kwa ajili ya kuwawezesha huyu nguruwe na watoto wake kuwa salama. Sasa katika kiota humo kinatakiwa kiwe kina hali ya ukavu muda wote, lakini pia kinaweza kikawekewa matandazo kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Matandazo haya yanaweza yakawa ni majani makavu au yanaweza ikawa ni maranda kulingana na upatikanaji, bila kusahau chanzo cha joto, kwa sababu nguruwe mdogo anahitaji sana joto kwa kiasi kikubwa. Kuna namna nyingi sana ambayo unaweza ukatengeneza joto katika kiota hicho. Au unaweza ukatumia bulb maalum ambazo zinatengeneza joto kwa ajili ya watoto, lakini pia unaweza ukatumia majiko au minzi yoyote ambayo unahisi inaweza ikawa ni rahisi wewe kuweza kuwezesha hiyo. Lakini pia kunaweza kuwa kuna kizuizi ambacho kinazuia moja kwa moja mama kuweza kuingia kwenye hilo banda, I mean kwenye hicho kiota direct, kwa sababu saa nyingine huwa inatokea matatizo kama hayo. Mama anaingia mle na unakuta analalia watoto. Kwa hiyo lazima uweke kizuizi fulani ambacho hakitamzuia moja kwa moja mama kuona watoto wake au kuinteract.